Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, na leo tupo katika makaburi ya Rufita hapa mkoani Tabora, na lengo la kufika hapa ni kuweza kuangalia shughuli nzima zinazoendelea hapa na Waislamu ambao wamejitolea kuendelea kuhakikisha kwamba mazingira ya makaburi yanakuwa yako vizuri zaidi. Lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni hasasa ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, ikiwa eneo hili kutumika kama sehemu ya kuhifadhia vitu vya wahalifu, lakini pia ikiwa imeonekana sehemu hii vijana wengi ama wazinifu kuwa wanaonekana katika mazingira haya. Kwa hiyo Waislamu wakajitokeza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira haya yakiwa safi zaidi. Na hawa ambao niko nao hapa ni ndugu Waislamu ambao wako hapa na wanaendelea pia na zoezi hili la kuhakikisha kwamba usafi unaendelea takriban mwezi mmoja na wiki mbili sasa, zoezi hili linaendelea katika eneo hili ambapo wanahakikisha kwamba wanaweka mazingira yakiwa safi. Na nipo na baadhi ya viongozi ambao wako hapa ambao watahakikisha kwamba tunafahamiana na tunajuzana mengi zaidi kwa yeye ambaye muda huu unatazama ZVP Online TV. Karibu na ungana nasi ili uweze kufahamu mengi zaidi. Langu jina naitwa Waitumi Mashaka na kwenye kamera yupo Mudi Graphic ambaye anahakikisha kwamba muonekano huu na kufikia hapo ulipo. Lakini kwa hivi sasa unaweza ukasubscribe channel yetu YouTube kwa kuandika ZVP Online TV na kisha unaenda kwenye neno ambalo limeandikwa subscribe upande wa kulia chini, na baada ya hapo itatokea alama ya kengele, utabonyeza hapo. Lakini kwa maoni ama ushauri unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi ama ukapiga simu moja kwa moja kwa nambari ambazo zinazopita hapo chini kwenye maelezo yetu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya majukumu Sheikh?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Ahmed Ali Mavumbi.
Ahmed Ali Mavumbi. Tuambie lengo la kuanza kufanya usafi katika eneo hili ilikuwa ni nini hasa?
Naam, lengo la kufanya usafi katika maeneo haya makaburi lilikuwa ni baada ya sisi kama jumuiya ya vijana wa Kiislamu mkoa wa Tabora kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kufanya tafiti ya changamoto ambazo zinatukumba sisi Waislamu, na changamoto kubwa zaidi baada ya kufanya tafiti tuligundua kwamba makaburi yetu baada ya sisi kuyatelekeza, kutokuweka ule utaratibu wa kuyazuru, kuyasafisha, yamebadilishiwa matumizi na kutumika katika shughuli zote zisizofaa. Mfano wa shughuli hizo, kwanza, maeneo yetu ya makaburi yanavamiwa, watu wanajenga katika maeneo ya makaburi, kwa sababu haya maeneo ya makaburi yamekushapimwa vipimo vile vya manispaa. Lakini mbali na watu kujenga maeneo ya makaburi, yamekuwa watu wanalima. Lakini shughuli zingine maeneo ya makaburi ndiyo sehemu, kutokana na machaka na kuwa pachafu, wanatumia wale wahalifu kuficha nyaraka zao, vitu wanavyoviiba huko makaburini. Lakini wale vijana wanaovuta bangi, wacheza kamari, wanakuja huko makaburini kucheza kamari. Lakini watu wanaozunguka maeneo ya makaburi, 90% ya nyumba mnazoziona ndugu mtangazaji, zote molamu pamoja na michanga inatoka katika makaburi haya. Kwa hiyo watu wanachimba, na kuna wakati mwingine wakichimba, kwa sababu haya makaburi yamezikiwa watu muda mrefu, wanakutana na mafuvu, basi inakuwa ni mtihani. Lakini shughuli zingine makaburi yetu haya, wale wazinifu wanazini huku, tunakutana na ghasia za namna mbalimbali, zile athari baada ya kitendo kufanyika. Lakini waganga, vitendo vya kishirikina, na utakuwa ni shahidi hapa, tumeoneshwa upande wa kina mama kule, wamekuta vyungu bado vinaendelea, vyungu, mavibuyu na shughuli zingine ambazo zisizofaa katika makaburi haya.
Na mkiwa kama jumuiya ya vijana BAKWATA ambao mmejitolea kuja kufanya shughuli hii, mpaka sasa mmefanya maamuzi gani mara baada ya kukuta ghasia kama hizi, kukuta vitu ambavyo watu wamezini huku, kukuta vitu ambavyo havistahili kwenye jamii?
Tukiwa kama jumuiya ya vijana, baada ya kubaini changamoto hizo, sasa tukasema utatuzi wa changamoto hizo ni kuandaa mpango wa udhibiti na utunzaji wa makaburi. Kwa hiyo tarehe 15 ya mwezi wa pili tukaanza rasmi kuhamasishana sisi Waislamu kuja kuyasafisha makaburi yetu. Tumeanza hilo zoezi kwa kiasi kikubwa, mwitikio wake ni mzuri. Sema kutokana na changamoto za tatizo hili la corona, kumekuwa kuna shida ya ile ya hamasa, tumepunguza nguvu ya hamasa. Lakini hamasa tulikuwa tumeweka mkakati wa kutembea kata zote za Tabora mjini, lakini na wilaya zote.
Sasa huko tunaweka mikusanyiko. Kutokana na hili tumezuia mikusanyiko, lakini hamasa zinaendelea kuhamasishana Waislamu. Kwa hiyo tulichokifanya kikubwa baada ya kuwa tumehamasishana, basi tukasema sasa tuunde timu ya utendaji, ambayo timu hii sasa inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni Ustadhi Saidi Zuberi, na mimi nikiwa kama katibu na mratibu wa timu hiyo, ndio niko nalifanya zoezi hili. Kwa hiyo ili kulidhibiti, kwanza baada ya kuhamasishana usafi, tukaja na mkakati wa kila mitaa kuweka viongozi wa jumuiya na kuweka viongozi wa hii timu. Lakini pia sambamba na hilo kupanga kila Jumamosi kuja kusafisha kwanza mpaka maeneo yasafishike. Lakini sambamba na hilo, ili kudhibiti, tukaunda timu ya udhibiti na uangalizi. Tukachagua watu 20 ambao watu hawa tumewatambulisha kwa OCD, kamanda wa wilaya, mtendaji wa kata, baraza letu BAKWATA mkoa, wilaya Tabora mjini, ngazi za serikali za mitaa. Na zoezi letu hili tunashirikiana na serikali vizuri. Kwanza tunaishukuru serikali ya kata hii ya Mbugani, baada ya sisi kuchukua hizi hatua, wao wakaazimia moja kwa moja katika ODC yao, baada ya kuwataarifu wakaweka vibao kuzuia utupaji wa taka. Utaona katika sehemu hizi zilikuwa zimegeuzwa kuwa madampo. Kwa hiyo sasa hivi zoezi hilo limestopishwa rasmi na serikali, lakini kwa kutoa nguvu kuzuia hizo shughuli hasa za uzoaji taka, wenyewe kama serikali wakawa wametoa motisha kwa mtu atakayemkamata mtu anayetupa taka kugawana naye 50% ya ile faini ya serikali 50,000. Kwa hiyo mtu akikamata anachukua 25, 25 anapeleka serikalini.
Unadhani kuundwa kwa kamati hii ya vijana hao 20 na serikali pia kutambua, nadhani itapunguza vitu ambavyo vinafanyika katika maeneo haya ya makaburi?
Kwa kiasi kikubwa tuna imani itapunguza, na ndio maana tumeiunda hiyo timu, na mpaka leo tunazungumza ni wiki ya 8. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa sasa hivi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na sehemu ambazo zimekutana na changamoto ni bado ambazo hatujazisafisha, lakini tumeenda mbali zaidi. Mbali na kusafisha, tunataka sasa makaburi yetu tuyawekee fence, na tumeanza kutengeneza zile V kwa ajili ya matoleo ili kuunganisha, kutofautisha makaburi na matumizi yasiyokuwa ya makaburi.
Na mimi nikushukuru sana kwa kuweza kutupatia taarifa hii.
Nashukuru pia.
Na mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, bado tupo katika maeneo haya ya makaburi ya hapa Rufita, na muda huu bado kuzungumza na kiongozi, lakini kwa sasa nitazungumza na kiongozi pia mwingine ambaye yuko hapa, atatuambia anaitwa nani, lakini pia sasa tuendelee kuangalia yale ambayo yanaendelea kufanyika hapa. Mapokeo wao kama Waislamu wamepokea vipi? Asalamu alaykum.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ustadhi Bakari Amiri.
Na Ustaz Bakari Amili, tuambie mmepokea vipi jambo hili la kufanya usafi katika maeneo haya?
Kwa kweli tumelipokea vizuri kama alivyosema kiongozi hapa, msemaji wetu, kwamba watu walikuwa wanakwenda kinyume na utaratibu, sehemu za makaburi zinatakiwa ziheshimike. Lakini kwa kusema ukweli, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi tunashiriki vizuri katika zoezi hili, pamoja kwa limekuwa na changamoto za ugonjwa wa corona, lakini alhamdulillah kiasi tumenatawanyika mbalimbali kwa ajili ya usafi kama jinsi ilivyosemekana na kiongozi wetu, ni sehemu zilikuwa za maovu. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru Mungu kwa kiasi hicho uovu umepungua na hakuna, na pameanza kutakata vizuri. Hata wewe mtazamaji ukiangalia tu unaona mandhari jinsi ilivyo, alhamdulillah.
Mwanzoni miezi miwili iliyopita palikuwa panaonekana ni sehemu ambapo hapafai na hapastahili, lakini kwa sasa tunaona tayari pamependeza na pako vizuri. Unapenda kuambia nini hasa Waislamu?
Mimi napenda tu kwamba tushiriki katika zoezi hili kidogo kidogo, kwani mwenye nafasi yake basi inshallah kwa uwezo wa Allah anakuja kushiriki katika usafi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa katika hili. Huo ndio ni ujumbe wangu.
Haya, shukran sana.
Shukrani.
Na mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa na tunaendelea kuzungumza na Waislamu kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea hapa la ufanyaji wa usafi katika makaburi haya ya Rufita, lakini sio Rufita tu, mpaka eneo jingine pia ambapo tutafika na kuweza kuangalia shughuli nzima zinavyokwenda. Bado tupo hapa na kuendelea pia kuzungumza na Waislamu hasasa ni jambo hili la ufanyaji wa usafi, ambapo eneo hili kama jinsi ambavyo umewasikiliza ndugu Waislamu wakizungumza na kusema ya kwamba eneo ambalo lilikuwa linatumika hasa Kama wahalifu wakija huku wanaficha vitu vyao, lakini pia watu kuja wanazini huku, vitu ambavyo tunaona na tunaona tayari usafi unaendelea hapa, na bado nipo na Waislamu hapa ambao tunaendelea kuzungumza na kuhakikisha kwamba unafahamu mengi zaidi. Asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullah.
Habari ya majukumu?
Salama salama.
Hongereni na kufanya shughuli hii.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje kwanza ukifanya shughuli kama hii?
Ni furaha pia, tuna matarajio makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maana kuna mwingine sasa anasema kwamba angekuwa yuko mjini anafanya shughuli zake anaingiza chochote kile 200 ama 300. Unazungumziaje hili?
Kwa kweli anasema mtu mmoja katika fani ya lugha kwamba kad yakthuru almalu wal insanu muftaqir, kwamba mali zinazidi kuwa nyingi lakini watu bado wanakuwa ni mafakiri. Kwa hivyo unaweza ukawa bize kutafuta na bado ukawa huna kitu, kwa sababu hata matajiri na wao wanaendelea kufanya biashara ndogo ndogo kwa sababu walinde mfuko. Kwa hiyo hali ya kuwa hatupati tunachokifikiria itaendelea. Kwa hivyo unapojitolea muda wako kwa saa au kwa dakika, unakuwa hujapoteza kitu. Na haya ni mambo ambayo yanaendelea katika Uislamu na tunajisahau nayo. Kwa hivyo faraja kubwa kwangu kwamba watu tunahamasika na jambo la usafi, hususan katika masala ya makaburi, kwa sababu tumejisahau. Ndio maana tunaona na maeneo yanakuwa yanavamiwa na ujenzi ambao usiokuwa rasmi katika maeneo ya makaburi. Kwa hivyo napata nguvu, napata furaha kwa sababu tunachokitaka kinakuwa na inshallah kitakamilika inshallah.
Inshallah. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ustadh Harun bin Hussein, mwalimu wa madrasa tu ya Shadhili pale.
Shukran sana.
Inshallah, jazakallahu khair.
Amin. Bado tuko hapa na tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali ya ndugu zetu Waislamu ambao wanatujuza mengi zaidi. Lakini moja ya kitu ambacho tunakutana nacho hapa ni kuendelea kuzungumza na ndugu zetu ambao wako hapa. Wako watu wa aina mbalimbali wenye fani zao mbalimbali pia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya majukumu Sheikh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nitajia sasa ungekuwa mazoezini.
Ndiyo, lakini niko hapa kwa ajili ya kukamilisha swala la Mwenyezi Mungu.
Ni kwa nini uko katika eneo hili?
Niko hapa kwa ajili ya kufanya usafi, lakini mengi wamezungumza wenzangu. Ila mimi ni mmoja wa kuangalia haya makaburi katika maeneo haya. Na tusema kwamba ni msimamizi au askari.
Na tuambie, ukiwa kama msimamizi, ukiwa ndo moja ya wale vijana ambao wamechaguliwa kama askari, mnakutana na changamoto gani hasa?
Changamoto tunakutana nazo nyingi sana. Kwa mfano, wiki mbili nyuma huko tumekamata wavuta bange, wamwaga taka, lakini mtu unapomueleza bado anabisha, pamoja na vibao vinakuwepo. Lakini tunawakabili na wanasikia na wanalipa faini.
Na hawa endapo mnapokuwa mnawakamata, ni hatua gani ambazo hasa huwa mnazichukua kuwafikisha katika sehemu husika, ama huwa kuna hatua gani ambazo huwa mnazifanya?
Hatua zetu sisi kwa kweli, tukimwona mtu ambaye katumwa, labda tuseme wale angalau wale wanakuwa chenga chenga, tunawafanyisha kazi. Kwa tutamkatia eneo na atafanya, na vile vile tutampa adhabu kadha wa kadha, ili kwamba akadise na wengine ili wasifike katika maeneo ya kaburi.
Unapenda kuambia nini hasa vijana wenzako kuhusiana na jambo hili ambalo linafanyika hapa?
Vijana wenzangu, napenda kuambia kwamba tutokee kwa wingi sana kulinda makaburi, kwa sababu makaburi kama hivi tulivyosema, walivyotangulia wenzangu kusema kwamba wanavamia watu vinginevyo, na wengine wanakuwa kama ni sehemu ya kuvuta sigara, hizi sigara ina bangi. Kwa hiyo napenda vijana wenzangu kwamba tuhamasishane ili tuendelee kudhibiti makaburi yetu ya Kiislamu.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Athmani Mohamed Mpondela, ila jina ambalo nalifahamu Asmani Chepe.
Na mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo umetoka kumsikiliza hapo ndugu yetu Athmani Chepe, maarufu sana, ni mmoja wa vijana ambao wanacheza mpira hapa mkoani Tabora, na ndio maana muda wote nikwambia kwamba tuna vijana ambao wanafani mbali mbali, na tukapata nafasi ya kuzungumza naye kwa siku ya leo. Nitakuwa na kamilisha na kiongozi hapa ambaye nitakuwa nazungumza naye mawili matatu pia na yeye kuweza kufahamu kwamba kipi hasa ambacho kimemleta katika eneo hili. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya majukumu?
Alhamdulillah, bwana nzuri.
Hongereni na lakini pia poleni sana kwa shughuli ambayo mnaendelea nayo hapa.
Sisi tunashukuru mambo yanakwenda vizuri, usafi kama unavyoona hivi, tunashirikiana.
Tunatarajia nini hasa katika usafi huu hasa katika maeneo haya?
Matarajio ni makubwa sana ambayo sisi tunayataraji kwamba maeneo yetu ya Waislamu sio haya tu, bali ni maeneo yote sisi tutafika na tutafanya usafi na tutaweka makaburi yetu katika hali nzuri.
Tumeona leo hii tuko katika makaburi haya ya Rufita hapa na natarajia pia tutasogea katika makaburi maeneo mengine.
Naam. Naam.
Mpango wa kufika katika wilaya pia upo ama tutaishia hapa manispaa?
Matarajio yetu ni kufika sehemu zote. Sisi tuko chini ya BAKWATA Juvikiba, tunashughulika na masala yote Tabora mjini na vijijini kote huko na wilaya zake zote tutafika huko, wala hamna tabu. Tunaanza hatua kwa hatua, tukitoka hapa tunakwenda Mihogoni, tukitoka Mihogoni tutakwenda Tambukareli, tukitoka Tambukareli tutakwenda Ng'ambo, mpaka tuhakikishe hapa mjini makaburi yetu yawe katika hali nzuri, then ndo tutatoka vijijini wilayani huko.
Unapenda kuambia nini hasa Waislamu ambao muda huu wako nyumbani wanatazama ZVP? Unapenda kuambia nini? Kuna wale ambao hawako hapa Tabora, wapo nje ya Tabora pia. Unapenda kuambia jambo gani hasa?
Jambo ninalotaka kuwaambia sisi Waislamu tujitokeze katika masala haya. Na sisi Waislamu tuko nyuma sana, sisi tuko nyuma sana katika masala kama haya ya kujitoa, ambayo matarajio yake kwamba tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa matarajio ya hapa duniani kwamba hatupati kitu, hakuna fedha hapa, tugaiani fedha, ndio maana watu wanakuwa wachache. Lakini ingekuwa masala ya fedha hapa kwamba bwana hapa tunafanya hivi, mwenye kupalia hapa mpaka pale kuna 20,000, watu wangekuwa wengi sana. Lakini kutokana na kwamba matarajio hatuyaoni hapa duniani, sisi tunajitokeza na tunahamasishana kwa wingi ili kufikia malengo. Ijapokuwa kuna mashehe wakubwa tu hapa mjini walitukatisha tamaa na kutuambia bwana, hamasa haitosaidia kitu, lakini tunashukuru tumehamasishana mpaka unavyoona wingi huu, kina baba kina mama, tumefika vizuri sana alhamdulillah, tunashukuru kabisa.
Na mshe, tukumbushe jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhan ibn Sheikh Mavumbi ibn Ali Feruz.
Insha Allah. Na mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, kama jinsi ambavyo umepata nafasi ya kutazama na kuona pia baadhi ya vijana ambao wako hapa, lakini kwa hivi sasa tutakuwa tunahamia upande wa kina mama kule, ili twende tukasogee na tuweze kupata nafasi ya kuona namna ambavyo wakina mama hawa watatuambia lolote lile. Kama ukitazama kwa mbali kule unaona kina mama wakiendelea na shughuli hii ya ufanyaji wa usafi vizuri kabisa, na tunatazama pia kuna vijana wadogo pia ambao wanaendelea hapa, na tayari pia hata ukiangalia kwa upande huu unaona pia vijana wengine wakiendelea kufanya usafi, namna ambavyo wanaendelea kufyeka hapo, na hii yote ni kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa safi na yanakuwa vizuri kabisa. Nyuma ya kamera yupo Moody Graphic, mimi naitwa Waitume Mashaka kutoka ZVP Online TV, ambao tunahakikisha kwamba tunakuletea yale yote ambayo yanayohusiana na Uislamu hapa mkoani Tabora pamoja na nje ya mkoa huu wa Tabora. Kwa sasa tunasogea kule kwa ajili ya kuonana na akina mama. Naam, kwa hivi sasa tayari tumekwisha sogea upande huu wa akina mama, na eneo ambapo nimesimama hapa likuwa ni tayari eneo ambalo linatumika na wananchi wa maeneo haya kama sehemu ya dampo kwa kutupia uchafu na uchafu wa aina yoyote watu walikuwa wanatupa hapa, na tayari niko na wakina mama wa Kiislamu hapa ambao nitazungumza nao mawili matatu, pia na wao watuambie namna ambavyo wamepokea jambo hili la kuwa wanafanya usafi katika maeneo haya. Na hii ni ZVP Online TV, bado tuko katika maeneo haya ya makaburi ya Rufita, na kama jinsi ambavyo ukitazama kule unaona kina mama, wakina dada bado wanaendelea na zoezi la ufanyaji wa usafi katika makaburi haya. Niko hapa na wazazi wangu, basi itakuwa ni nafasi na fursa kubwa ya kuanza kuongea nao. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari ya majukumu?
Salama,
Poleni sana na shughuli ambayo inaendelea hapa.
asante.
Mmepokea vipi jambo hili la kuja kufanya usafi hapa?
Hapa tumelifurahia sana kwa sababu hapa ni sehemu ya makaburi, wanapozikia watu wamefanya dampo, wanamwagia uchafu, yani wanacheza kamari. Kulikuwa jani limetinga sana mpaka kuna wakati fulani tumetoa vitu vya mwanajeshi hapa hapa, mwanajeshi kaibiwa, wakaja wakatupa hapo vitambulisho vyake vya benki vya nini, ndio baadaye wakapiga simu kule vikaja vikachukuliwa. Tumelifurahia vizuri sana kwa sababu sio vizuri eh?
Sehemu ya malalo kunakuwa uchafu, watu ndio wanafanyia tena hapa ndio uwizi ndio wanafanya hivyo. Lakini sasa hivi pamependeza, yani sasa hivi yani pamekuwa pazuri sana, mandhari nzuri. Tumelifurahia sana sisi kwa Waislamu, tuko bega kwa bega.
Awali palikuwa kwa hivi ama palikuwa hapastahili kabisa?
Palikuwa pametisha sana. Tunawashukuru hata viongozi wetu kuanzisha hili, kina katibu, kina mwenyekiti hawa, Mungu awajalie heri.
Hivi mlikuwa mnapita hapa mwanzo ama mlikuwa mpiti kabisa?
Tulikuwa tunapita pamoja na sisi ni wajumbe wa serikali za mtaa, lakini kuna wakati tulikuwa tunaihamasisha, lakini haikufikia kama hii ya Kiislamu.
Lakini ulikuwa unapita una wasiwasi. Unahisi unaweza kakabwa hapa. Tukumbushe jina. Jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Sada Hamis Kilima, ni mkazi wa huku Kazaroho.
Haya, shukran sana.
Haya, asante sana.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Habari ya majukumu.
Nzuri tu.
Hongereni na shughuli inaendelea hapa.
Asante.
Unajisikiaje kuja kufanya shughuli hii kwa siku ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Maana kuna mwingine sasa angesema nitajie ningekuwa nyumbani napika chai na andaa hichi kwa ajili ya watoto, lakini wewe umejitokeza kuja hapa.
Ndiyo, najisikia vizuri sana kwa kuja kufanya usafi katika eneo hili la makaburi. Yaani eneo hili lilikuwa linatisha, lilikuwa makaburi hayajulikani, kuna alama kama hivi tulikuwa tunafanya usafi hapo hata hujui kama tumekanyaga makaburi, hamna alama, hamna nini. Ilikuwa ni kama dampo. Unaona mpaka mifuko ya lambo ambayo ilikuwa zamani ilishakatazwa, lakini leo tunapofanya usafi tunaiona kama ndio imerudi hapa katika hili eneo.
Kama imerudi.
Tunashukuru sana, eneo hili litakuwa katika ulinzi mzuri, na ulinzi utakapokuwepo hapa patakuwa pana usalama na kila mtu atalijua kaburi la mzazi wake.
Tukumbushe majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zabibu Ayubu Hatibu, mkazi wa mtaa Buheti, kata ya Gongoni.
Haya, shukrani sana.
Haya, asante.
Na bado tuko hapa na bado tuko na wazazi wetu hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum Islam.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bi Asha Ali Akwilombe, mkazi wa mtaa wa Shule.
Tuambie unajisikiaje leo hii kufika katika maeneo haya ya makaburi ya Rufita na unafanya usafi muda huu?
Kwa kweli najisikia faraja, najisikia raha. Tena natoa wito kwa Waislamu wenzetu, akina mama wajitokeze kwa wingi kama tunavyoendeleza hivi. Hili zoezi kwa kweli sio la mtu binafsi, hili zoezi tunalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima wote tuitike wito huu. Wito wangu ndio kwa Waislamu wenzetu. Kwa kweli najisikia faraja sasa hivi, hata zile kero ndogo ndogo zimepungua. Sasa hivi watoto hawachezi kamari hapa, hata mambo ya uzinifu kwa kweli yalikuwa yanafanyika sana kwenye maeneo haya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Tukumbushe jina lako mzazi wangu.
Jina langu naitwa Asha Ali Akwilombe.
Haya, shukrani sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tausi Rajabu Mtandani maarufu kama Ndege Harari.
Ndege ya Harari, wewe ni kijana na kuona uko hapa na wazazi wetu. Unajisikiaje kufanya shughuli hii leo?
Kwanza mimi najisikia moja, najisikia furaha sana na faraja. Pili najisikia yani unapokuja hapa kufanya shughuli ya kuparia hizi nyumba zetu unapata thawabu mbele ya Allah. Tatu, unakuwa umejiwekeza kwa sababu wao waliokwenda mbele ya haki na wao ipo siku utarejea na wao watakupalilizia hivyo hivyo.
Naam.
Ni thawabu mojawapo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unapenda kuambia nini hasa vijana wenzako?
Napenda kuwaasa vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi na wajitume na wawe na moyo wa kuja hapa kufanya usafi katika eneo hili la makaburi.
Haya, shukrani sana.
Amina.
Na mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, si tunasema kwamba asante kwa wewe kuwa pamoja na sisi kuanzia muda ambao tumefika hapa na tumefanya shughuli katika maeneo haya, lakini pia asante kwake Mudi Graphic ambaye ni director na ambaye pia yuko cameraman na anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Pia asante kwake Sheikh Zuberi ambaye yuko hapa na anahakikisha kwamba tunafanya kile ambacho unastahili wewe kuweza kukifahamu. Kwa yule ambaye yuko mbali na maeneo haya ya mkoa wa Tabora, basi kikubwa ni kuweza kumwambia tu kwamba aende kwenye YouTube na andike ZVP Online TV, na kisha akishaandika aende kwenye neno subscribe ambayo lipo chini upande wa kulia. Akishabonyeza hapo itatokea alama kengele na abonyeze alama hiyo ya kengele, na itakuwa ni wa kwanza kupata notification yetu ama taarifa zetu pindi ambacho tunakuwa tunaweka taarifa zetu ama habari zetu kutoka ZVP Online TV. Asante kwako Mudi Graphic. Mimi naitwa Waitume Mashaka, tulikuwa katika eneo hili la makaburi Rufita ambapo tumesikiliza mengi zaidi ikiwemo watu kutumia maeneo haya ya makaburi kama sehemu ya madampo, sehemu ya uzinifu na sehemu ambapo ya uharifu, wanapoiba vitu basi huja kuvihifadhi hapa. Mimi niseme asante na tukutakie majukumu yaliyo mema na endelea kutazama ZVP Online TV.